Mimi kwa jina naitwa John Lengutae, ni diwani kata wa Mtoni. Marehemu Sokoine ni kiongozi wetu bora sana. Tumekosa kiongozi bora anayependa kutenda ukweli, anayependa, anayewajali hata wanyonge. Ni kiongozi ambaye hatuna mfano wake hapa Tanzania. Tungekuwa na marehemu Edward Sokoine, mimi nina hakika Tanzania ingekuwa mbali sana, kwa sababu ni mtu anayepiga vita sana rushwa. Nchi yetu hii inaanguka kwa sababu viongozi wetu wameshindwa kuondoa rushwa. Hata aliyopo anajaribu, lakini asipokuwa na wasaidizi hawezi. Lakini Edward Moringe Sokoine ni mtu ambaye anapenda haki. Kwa hiyo kwa kweli namkumbuka kwa haki zake, kwa ukweli wake, kwa kutenda kazi, akiahidi kuwa nakupa siku 7 ufanye kazi, siku hiyo ya 7 anakuwa hapo kuhakikisha mwenyewe kama kweli hiyo kazi imefanywa. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa anafanya kazi nzuri sana Tanzania. Walikuwa wanamzungumzia vizuri sana. Kwanza tulikuwa tumeamini kabisa ya kwamba yeye ndio anashika nchi. Kwa hiyo hilo lilikuwa wazi kwetu kabisa. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanamzungumzia vizuri sana, na hata sasa hivi kwa tarehe hii ya 12 ambayo tunakumbuka kifo chake, wengi sana wanamzungumzia vizuri. Hata viongozi walioko madarakani wanamzungumzia vizuri. Kwa hiyo ni kiongozi mzuri. Kwa kweli niwahimize kabisa viongozi walioko madarakani ya kwamba wakatae rushwa, wakatae rushwa, wawe wa kweli, wasio wenye kupendelea watu, kwa sababu viongozi wengine wanapendelea watu, lakini yule hakuwa anampendelea mtu yoyote. Alikuwa anafanya kazi kama vile alivyokabidhiwa kufanya. Lakini kuna wengine wanafanya kazi ili wapate chochote. Yule hafanyi kazi ili apate chochote. Kweli hakuwa nayo kabisa. Alikuwa mtu wa kawaida kabisa, ni mtu wa hali ya kawaida kabisa, hana lolote ambalo amejilimbikizia. Hata leo tunapoongea hapa, hakuna lolote ambalo tunaweza kusema kuwa marehemu alikuwa naye. Hana nyumba iliyopo mahali useme iko kama wengine walivyokuwa nayo sasa hivi, hana hilo kwa kweli.
Viongozi wengi anapopata tu nafasi, kitu cha kwanza anachota kama vile anazipeleka kwake. Hili likoje?
Yule hakuwa na hiyo tabia. Lakini kweli tuseme ukweli, hawa sasa hivi wakipata nafasi kidogo, na ndio maana miradi yetu mingi haiendelei, kwa sababu hela zikiletwa kwa ajili ya mradi fulani zinapita kwenye mikono mingi.